Thank you so much. My name is Akula Kula, the National Prime Minister, Bunge la Wananchi. So leo nataka kuongelea hii mambo ya wave ya Sifuna. And I want to predict that hii wave inaenda kuisha in the next one month. The reason why this wave inaenda kuisha in the next one month, the way Kenya politics is, Kenya politics inakuanga kwamba you must be able to control the government and the opposition. Na ukiangalia vile mambo ilitengenezwa hata siku za Raila, ndio maana ulikuwa unaona Raila ndiye anaenda kupiga handshake na government, kwa sababu for you to control Kenyan politics mpaka control government na ucontrol opposition. And kuna kitu ambayo ilifanyika yenye watu hawakujua. Nikikuja kuexplain hii mambo kwa nini Sifuna ataisha. Raila alisema he went to the mountain top. Na pale akiwa kwa mountain top he saw the promised land. Na pale tunaweza fika kama yuko, but kuna kitu moja alituambia, we must be united. We must be united ndio tuweze kufika pale. But sasa hii kitu ambayo ilifanyika ODM ilifanyika si kwa sababu Sifuna alikuwa anataka kufanya. Sifuna aliwekwa mali hakukuwa anaweza kumaintain. Alipandishwa jina juu sana. Kwa sababu ukiangalia Sifuna all of a sudden saa hii Sifuna alikuwa ametolewa kwa Senate na amewekwa kwenda kuvie kama president. Lakini aliwekwa pale na watu ambao saa hii ukiangalia ni kama wanarudi kwa ODM ya Linda Mwananchi. Naongelelea nani? Angalia number 1 anaitwa Winnie Odinga. Winnie Odinga alikuwa na Sifuna pale. Winnie Odinga asha accept the delegates wa Nairobi wamemwambia kwamba nini, aende pale asimame kama deputy party leader. Hii inaonyesha nini Sifuna? Sifuna ameanza kuwa weekend. Another circular tuliona jana ya Babu Owino anaitwa kukuwa secretary general. Ukiangalia vizuri secretary general kwa ODM ilikuwa imeshikwa na nani? Na Edwin Sifuna. That means hao watu walikuwa wanajaribu kufanya nini? Kugonganisha Babu na Sifuna. Now let me ask you a question, one question, Kenyans. If today we have the NDC on 27th, if 2 days before NDC usikie Oburu amesema mimi nataka huyu Babu akuje pia compete kukuwa party leader ya ODM, what will happen to Sifuna? What will happen to Sifuna? Inamaanisha kwamba Sifuna atakuwa amefanya nini? Amebaki peke yake. Now let me tell you something. The president ako na akili sana. The president anacheza kadi yake right. And the president has already promised Luos that I'm going to give you the deputy president position. Nyinyi mkiangalia saa hii ni nani kwa Wajaluo anaweza kuwa deputy president? Is only one, Babu Owino. If today Babu Owino is given the ODM party leader, what will happen to Sifuna? That means Sifuna will automatically go down, down and down. Let me teach you something. There is something hao watu wamekuwa wakisema that in 1963 kulikuwa na kitu ambayo inaitwa oath ambayo ilichukuliwa na Wakikuyu kwamba Wajaluo wasiwahi kuwa president. But the reality was this. For you to control the government and the opposition, Luos were made to know or to think that they should be making coalition to fight or to challenge the dominance of the Kikuyu. And the Kikuyu were made to think or to know that they should be making alliances to form government. But what Raila did, Raila alichanganya watu. Raila alienda pale kwa mountain top na akaona. Then Raila came akachange the presidential maths ya politics ya Kenya hii. Akachukua Wajaluo wenye wanafaa ku support wale watu akawarudisha kwa government. Na akachukua wale wa Kikuyu ambao walikuwa strong by that time Akawarudisha kwa, akabaki nao kwa opposition. Now sahi watu wamechanganyikiwa. And let me tell you something. If it happens that Babu Owino, vile nasikia na vile nasikia fununu, aitwe before the 27th akuwe party leader wa ODM, then know that Luos are going to be given the deputy president and Sifuna is going to be finished completely. Thank you so much.